Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, habari sasa hizi, habari za muda huu. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam wapendwa, tunaendeleza tena vipindi vyetu kama ilivyo ada, na leo katika maudhui hii tutazungumzia alamatu idha dhaharat alayka fa'lam anna Allaha yuhibbuka walau kunta ta'si. Kuna alama ambazo ukiwa nazo ndugu yangu mtazamaji, tambua kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda hata kama pengine unamwasi baadhi ya makosa unafanya, lakini utambue kwamba Allah anakupenda sana. Twende pamoja nami mpaka mwisho ukitaka kuyajua haya ama ukitaka kujua alama hizi ni alama gani ambazo wewe unapendwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hata kama unamfanyia baadhi ya makosa. Baki na mimi mpaka mwisho maudhui hii ili uweze kujua. Tayib. Naam, alama ya kwanza kabisa ukiwa nayo, fa'lam anna Allah yuhibbuk, kwamba utambue Mwenyezi Mungu anakupenda, ni kathratu ibtilaat. Ni kuwa na mitihani mingi, yani kupewa mitihani mingi sana na Allah tabaraka wa taala. Mitihani katika afya, yani bimaana tunazungumzia maradhi, lakini pia mitihani katika maisha, tunazungumzia maisha pengine yakawa si mazuri sana kuhusiana na masala ya kiuchumi, lakini pia tunazungumzia masala ya utafutaji, maisha yakawa ni magumu kwako, mitihani mara kwa mara. Naweza kuwa ukawa uko vizuri, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anakupa mitihani hapo hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa mitihani katika namna tofauti tofauti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake anasema, idha ahaba Allahu abdahu ibtilah, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake huwa anampa mitihani, haijalishi ni mitihani aina gani, mitihani ya maradhi, mitihani ya ugumu wa maisha, mitihani ya kila aina. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapompa mja wake mitihani basi huwa amempenda mja huyo. Hii ni alama kubwa ya mapenzi ya Allah kwako wewe. Lakini fa in radhiya, kama ataridhika mja baada ya kupewa mitihani ile na Allah Jalla Jalalu, falahu ridha, basi Mwenyezi Mungu anamridhia. Wa in sakhita, na akichukia mja kutokana na mitihani aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, basi falahu sakhatu, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu naye pia anamchukia. Kwa hivyo ndugu yangu, ukiona alama hii, wewe ni mtu wa mitihani, yani unaweza ukapata raha kwa muda mchache sana, lakini mitihani ndio mingi katika maisha yako, basi tambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda na anataka uondoke katika dunia hii hali ya kuwa huna dhambi hata moja. Moja ya hadithi pia za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ahaba Allahu abidahu, Mwenyezi Mungu anampa kumpenda mja wake huwa anampa mitihani sana, hata yakhruja fi dunya wa laysa lahu dhanbun, na Mwenyezi Mungu anataka mja wake atoke katika dunia hii mpaka siku anaondoka katika dunia hii awe hana dhambi hata moja, bimaana mtu huyu atakuwa ni katika watu wa janna. Lakini pia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ashaddul balai al-anbiya, watu wenye mitihani mikubwa zaidi na mingi zaidi ni manabii wa Allah Jalla Jalalu. Hao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini manabii wote walipewa mitihani mikubwa kulingana na imani zao ni kubwa. Thumma as-salihuna, kisha waja wema, thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanaofanana na hao. Kwa hivyo hata manabii ni vipenzi vya Allah, lakini walipewa sana mitihani kwa sababu Allah Jalla Jalalu anawapenda. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, ukiona uko katika mitihani sana sana, fala tahzan, usihuzunike, bali mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Hii ni kadari ya Allah Jalla Jalalu kwangu mimi, kwa sababu Allah anataka wewe kutokana na ile mitihani basi anakufutia madhambi yako, kutokana na ile mitihani anakupandisha daraja, kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waja wema ama wale wanaopewa mitihani Allah anataka kuwafutia, liyaghfira lahum dhunubahum, anataka kuwafutia madhambi kutokana na yale maasi waliofanya, lakini pia na kuwapandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hiyo ni alama ya kwanza. Sasa tuende kwenye alama ya pili. Alama ya pili ni alqabul inda nas, ni kukubalika mbele za watu. Yani yaweza kuwa wewe ukawa unakubalika mbele za watu, kile unachokisema watu wanakikubali, watu wanakupenda, japokuwa hapakosi maadui, lakini wanakuwa si wengi, lakini wengi miongoni mwao wanakuwa wanakukubali. Na hata kama ukiwa ni kiongozi, basi watu wanakukubali. Ukifanya jambo lako watu wanakubali, ukisema jambo lako watu wanakubali. Yani unakuwa ni mtu wa watu, unapendwa na watu. Basi ukiona dalili hii pia ujue fa'lam anna Allaha yuhibbak, kutambua Mwenyezi Mungu anakupenda. Katika moja ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ahabba Allahu abidahu, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, nada Jibril, huwa anamwambia Jibril, inni uhibbu fulana, hakika mimi ninampenda fulani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno haya. Kisha Jibril, thumma nada Jibril, kisha Jibril ananadi ala ahli sama, kwa watu wa huko mbinguni, ananadi inna Allaha yuhibbu fulana, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, faahibuhu, faahibuhu, na nyinyi mpendeni. Basi anapendwa, faahabuhu ahlu sama, basi unakuwa mtu anapendwa na watu wanaoishi, viumbe wanaoishi huko mbinguni. Lakini pia na anajaliwa alqabula fil ardi, anajaliwa kukubalika katika ardhi. Kwa hivyo ukiona unakubalika sana, unapendwa na watu sana, tambua kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hiyo ni zawadi yake kwako wewe. Fa'lam anna Allaha yuhibbuk, tambua kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Lakini alama namba tatu na ya mwisho, an tuhibba liqaa Allahi azza wa jalla, ni kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu ama ukijiona wewe unapenda ukutane na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu siku hiyo, basi tambua wewe Mwenyezi Mungu anakupenda. Lakini katika moja ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, yule anayependa kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, Allah naye anapenda kukutana naye. Bimaana ukiwa na mapenzi na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ya kukutana naye, Mwenyezi Mungu naye ana mapenzi na wewe ya kukutana na wewe. Hizi ndiyo dalili tatu ukiziona alamat hizi, idha dhaharat alayka, zikidhihiri kwako wewe, fa'lam anna Allaha yuhibbuka walau kunta ta'si, kumbuka kwamba amatambua Allah anakupenda hata kama baadhi ya makosa unamfanyia. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji. Lakini kwa wale ambao bado hawaja subscribe, basi insha Allah muweze kusubscribe ili muweze kupata kila maudhui zetu mpya tunazoziweka ndani ya chaneli yetu hii pendwa. Fajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.